Mziki unalipa kaka.
Happy birthday to you my brother.
Asante sana.
Ni miongoni mwa watu wachache sana ambao tunaianza Januari kwa ugumu, lakini wewe una party.
Unajua Januari ni mwezi wa wanaume. Na mimi kama mwanaume nikiwa nimeongozana na wanaume wenzangu tumekuja kufurahia kwa sababu ni mwezi wetu dume kwa ajili ya wanaume. Ndio maana nimezaliwa mwezi huu kwa sababu ni mwanaume. Yeah.
Hii ndio imeanza birthday au tumemaliza leo?
Birthday imeanza. Nafikiri tutatoa tena nini kinachoendelea. Yes, hii ni party, sijajua kinafuata nini.
Waambie inatakiwa iende mpaka South.
Kutoka South Africa.
Unajua mfano unaona gari ambayo tumekuja nayo, tumekuja na gari kutoka South Africa. Kwa hiyo tunaonyesha dhahiri kwamba birthday party inaweza isiishie hapa. Tunaweza tukaenda mbali, tukaenda South Africa na nini. Kabisa.
Bwana, huu mwaka utakuwa na magoma mengi sana eh?
Kabisa, huu mwaka una magoma mengi, umeanza na baraka. Kwa sababu unaweza ukaona King of Singeli amekosa watu wote, ameanza na mimi. Unaweza ukaona Kayumba collab yake ambaye hajawahi kufanya kwenye maisha yake, kwa mara ya kwanza akafanya ofisini mwaka huu. Unaweza ukaona ni siku chache sana, lakini tayari nishafanya vitu fulani. So vitu vikubwa vinakuja.
No, mwanangu una kijiji ujue.
Eh?
Una kijiji Tabata.
Kabisa mzee wangu, watu wananipenda sana kama ambavyo mimi nawapenda na kuwaheshimu. Kabisa.
Tutegemee back to back ya mawe mazito.
Kabisa, mawe mazito. Yaani natamani watu wote ambao nimewalika hapa leo niweze kuwa bless wapate kitu kikubwa, kwa sababu naamini mwaka huu ni wa kwangu.
Unajua mimi mwenyewe naimba by the way. Kwa on bless beat.
Kama unaimba nafikiri tunaweza tukaanza mzee.
Okay. Sasa mwaka huu kuna mawe mengi yanakuja.
Mawe ni mengi yanayokuja.
Watu wengi wanasema muonekano wako kama Konde Boy. Kuna lolote wewe na Konde linakuja?
Sio kwamba labda muonekano wangu, sio kwamba muonekano wa Konde ni kama wa kwangu, kwamba mimi wa kwangu ndo kama wa Konde.
Au Konde kakuiga wewe?
Sio mbaya, lakini Konde ni mkubwa kaka.
So tuna ngoma naye.
Mambo mengi makubwa yanakuja. Yeah, yani mambo mengi makubwa yanakuja.
Mwanao amekuja kukusupport mzee, inakuwaje?
Yeah, fresh kabisa.
Familia.
Bless I.
Bwana, mwaka umeanza, mwanao ni birthday yake. Neno lolote kwa mwanao Mafia?
Unajua Mafia ni producer ambaye amekuwa akiwa na sisi kama familia, anatushauri muda wote. Unajua kwa kwenye jambo lake lazima tuibuke like this. Yeah.
Mwaka umeanza, watu wanategemea makubwa kutoka kwako. Maybe unawaambia nini mashabiki zako this year?
Hapa ni mawe juu ya mawe. Kwanza Ijumaa ijayo tarehe 12 nachia jiwe moja kubwa sana tunaishi nalo mwaka mzima. Alafu kuna maIP ya kutosha, kwa mambo ni mengi sana this year. Yeah.
Unajisikiaje ukiona mwanao tukafungua mwaka na hits?
Huu mwaka ngoma langu kabisa nasikiliza muda wote. Kwa hiyo pia like me, I'm so proud of my team, my people. Unajua kuwa na win ni kitu kizuri, unajua. I'm so proud of him, bro.
Sometimes unapata inspiration kupitia kwa wanao kama kina Dayo.
Yeah, Dayo kama kitu ambacho hajasema, Dayo ni bro ambaye namfuatilia kitambo na we have chemistry kuanzia kipindi hicho, unajua. Lakini kitu ambacho watu hawajui outside, lakini we are family since then.
Mafia, wape biti wana washindane.
Bwana, nasemaje? Kwanza watu wote ambao, na hii naisema hapa, watu wote ambao wamekuja kwenye birthday yangu, jua hii ni furaha eh. Hii sio project, hii ni furaha. Watu wote wamekuja kwa love. Vijana wote, hamna mtu ambaye kalipwa, hamna mtu wote ambaye kapewa chochote. Wamejitolea kuja kwenye birthday ya ndugu yao. Mimi natamani nianze kupanga program rasmi kwa ajili ya watu waliokuja, kwamba mmoja mmoja nianze kumbless tuondoke. Kabisa.
Vipi mwana, una best beat naye?
Huyu tayari nimemalizana naye, unajua ametoa goma na Baddest la moto sana. La moto sana.
Mimi mwana naonaga uzuri anatupaga link wanayo wa media tunazisikiliza.
Huyu bwana nilivyotangaza comeback mwaka jana ameni bless ngoma yangu na Baddest ile. Nadhani alikuwa ndo miongoni mwa maproducer wa kwanza kuweka touch zao. So ni mtu mwema kwa sababu ndo tulikuwa tumetangaza comeback. Mwaka huu kuna makubwa kwa sababu kuanzia Jumatatu naanza tarehe 1 tena mwezi wa pili. So watu wategemee mambo makubwa kutoka kwangu.
Huo ni mawe juu ya mawe.
Ni mengi, ni mengi kwa sababu na maproducer wamenizunguka. As you can see, unapokuwa around na producer ambaye anafanya vizuri, alafu na wewe pia ni msanii, ina maana kufanya kazi ni 100%. Hakuna kulala kwa sababu tumetangaza comeback na uzuri wake sio mvivu. Kwa hiyo kama sio mvivu tuna mambo mengi ya kufanya kwa mwaka huu.
Kama mziki wa moto.
Na si ndo tumeuwasha huo moto. Sasa alowasha moto tena Tumewasha moto, wamekuja wameota vijana kama wakina Mafia, tunaendelea nao. Wewe unaonaje?
Naona muziki una ushindani mkubwa by the way. Ila comeback yako umeweza kuconsist, wazungu wanasema umeweza kusurvive. So jambo rahisi unajua. So tutegemee international collaboration maybe.
Mwaka huu mimi nadhani nilikuwa ni miongoni. Unapozungumzia international collaboration unazungumzia vijana wa kwanza kwanza kufanya collab na wa Nigeria. Nilikuwa ni mimi na Diamond tu. Mimi nimepiga Asante ile, nimeenda kurekodia Abuja Nigeria 2013. Nikapiga Sex Girl. So ni miongoni mwa vijana wa kwanza waliowaza hilo. Baadaye tukatoka tukaacha hilo. Bado tuna kazi ya kufanya kwa Watanzania kwa mwaka huu. Comeback tuliitangaza mwaka jana, ikatokea ya kutokea, tukashindwa kwenda ambako tulikuwa tumelenga. Mwaka huu tunadili na Watanzania. Umeona bwana? Mwaka huu tunadili na Watanzania. Watanzania bado wanahitaji sana mziki kabla ya kufikiria kumtafuta Davido au Burna Boy. Bado tuna kesi na watu wa Mtwara, tuna kesi na watu wa Lindi, tuna kesi na watu wa Arusha, Kigoma. So project zinaanza Jumatatu tarehe 8 kesho kutwa. Baada ya tarehe 8 tunakaa wiki tatu, tarehe 1 mwezi wa pili tuna jiwe na Chino. Linaitwa Hapa ni Wapi, nadondosha jiwe na Chino. Baada ya jiwe na Chino tarehe 1 tena mwezi wa 3 nadondosha jiwe lingine. Kwa so kinachofuata ni mabalaa. Ni mabalaa, tegemeeni makubwa. Nadhani tutaonana sana bwana Bongo Touch.
Mimi nakushukuru sana my brother.
Karibu sana. Bwana, tunaenjoy safi na wasanii ambao wanaingia sehemu kwa DJ naomba ngoma kali ya Mafia. Naye. Karibu sana, let's go now DJ.
Yo bwana, tupo katika birthday party ya producer Mafia. By the way, kuna watu wengi lakini yuko da yuko kidogo kidogo. Bwana inakuwaje?
Kama kaa.
Leo birthday ya mwanao Mafia.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia katika siku yake ya leo?
Mimi ningependa kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa, lakini apige kazi yani.
Bwana, unajisikiaje kwanza kwa msanii ambaye umefungua mwaka na hits tu?
Namshukuru Mungu kwa sababu wakati wa Mungu nasema hivyo.
Maana sasa hivi kila mtu anasema huu mwaka lazima mtaniita bosi, mtake mstake.
Watanzania wengi ni mabosi, sema tumekaa tu. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu tuwe mabosi zaidi.
Mapokeo ni mazuri?
Sana mno mno.
Umeridhika nayo?
Sijaridhika bado.
Au back to back zinaanza?
Hamna, kuna vitu vingi. Kwa hiyo nasubiri wakati sahihi wa kuvitoa kwenye wimbo huo huo huu mwaka. Yeah.
Kidogo kidogo. Inakuwaje mzee?
Kama kawa bosi.
Umekuja katika siku ya mwanao.
Ni blaza zangu kabisa Mafia. Sisi hapa wote ni familia, tunaishi kwa upendo. Katika mambo yetu mengi tunasapotiana. Kwa hiyo nimeona blaza zangu ana jambo lake, kaona sio mbaya kuwa ratiba zangu zote kwa ajili ya blaza.
Bwana, leo tutaruka sengele huko ndani.
Vitu vingi tutaruka, sio singeli peke yake. Vitu vingi tutaruka kaka.
Kuna mtu kaniambia inawezekana kidogodogo ndio DJ anayemiliki gari kali kwa sababu kamleta Mafia na gari kali.
Blaza zangu, sijali, tutazungumza mimi na yeye private. Tutafanya jambo letu, tutazungumza.
Umejipata kidogodogo.
Hamna, kawaida tusema ni waga tuonanage mara kwa mara. Mara nyingi nakuwaga nipo hivi.
Watu wanasema ile mikwala D Voice wewe ndio umemfundisha.
Hapana, msanii afundishwi. Msanii ni mbunifu.
Amesema watu wakipita katika njia zake atawafanya vibaya.
Kwa sababu kila msanii ana ndoto ya kufanya vizuri. Kwa kila mmoja anasifia upande wake.
Dao, nakumbuka Mbosso alikubless mwaka jana, kama sikosea mwaka jana mwaka juzi. The same kwa Konde. Kuna jambo lolote tutegemee kwa my brothers?
Yeah.
Mbosso, Konde.
Wote ni kaka zangu pia marafiki zangu.
Mario vipi naye?
Yeah, pia. Yeah.
Huu ni mwaka wako tukuite boss.
Mwenyezi Mungu ndo anaamua.
Au tukuite hitmaker mwaka huu.
Yeah.
Mambo mazuri yanakuja.
Yanakuja. Watu waandae tu masikio kwa ajili ya kupokea muziki mzuri. Yeah.
Kwa album maybe EP.
EP.
Sawa, Mafia.
Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako ambao wapo wanakutazama sasa hivi kupitia Kalombo Podcast?
Nawapenda sana.
Nawapenda
Nawapenda sana na waendelee kunisupport.
Okay.